Hali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Batuli na moja kati ya ujumbe ambao amemwandikia Rais kipenzi cha Watanzania, Rais Samia. Batuli ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye kashfa nzito, kashfa ambayo haina ushahidi wowote, kashfa ambayo amejaribu kuitunga Mange Kimambi ili kujiingizia pesa yeye mwenyewe. Kama anavyoendelea kuwajuza kwamba watu kama hawa wapo, yupo tayari kukufanyia jambo lolote, yupo tayari kukuua ili yeye apate pesa, ajiingizie pesa yeye kama yeye. Lakini Batuli ni moja kati ya wahanga wa kashfa hii. Amekuja kumwandikia ujumbe huu hapa Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu, kipenzi cha Watanzania. Amekuja akasema ya kwamba nakupenda sana mama yangu, na Mwenyezi Mungu akutie nguvu kwenye kiti chako cha urais. Sisi wengine tumezoea kashfa zote, sababu umaarufu na kila kitu, ila yote kwa yote, siku zote mshindi huwa ni Mwenyezi Mungu, inshallah. Ameandika Batuli. Batuli ameandika ujumbe huo akisema ya kwamba wao wameshazoea kashfa kama hizi, wamekuwa wakisingiziwa mambo mengi sana, lakini siku zote ameendelea kutusii akidai ya kwamba mshindi huwa ni Mwenyezi Mungu. Unaweza ukafanya mambo yote hayo, ukamuua mtu, ukamsingizia kila aina ya uchafu, lakini mshindi atabaki kuwa ni mmoja tu ambaye ni aliye juu, ni Mwenyezi Mungu. Ndio maana ameandika ujumbe huu. Lakini baada ya kuandika ujumbe huu Batuli, baadhi ya mashabiki hapana waona amekuja akaandika maoni yao wakizungumza kuhusiana na kashfa hii, kuhusiana na ujumbe huu ambao ameuandika Batuli. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema ya kwamba dada Batuli, hekima ilikuwa ni kukaa kimya. Hekima ilikuwa ni kukaa kimya. Happiness shida huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba semaji la wasanii hilo. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba ulitakiwa ukae kimya, unapojitokeza na kujibu unazidi kumpa nguvu Mange Kimambi. Kukaa kimya nalo ni jibu. Mange anakuwa Mange hakuna anayemweza kwa maneno. Hekima ni kukaa kimya tu, yeye mwenyewe atakaa kimya. Akaweka emoji za kucheka, anadai ya kwamba kikubwa ilikuwa ni kukaa kimya. Kwa hiyo umeongea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani yeye ni nani? Yeye ana midomo mingapi? Au yeye ana mikono mingapi? Tumuogope kila siku. Amekuwa akimdhalilisha kila mtu, amekuwa akimwataki kila mtu, kisha tu eti sisi tukae kimya. Inapaswa hii ikemewe. Yaani kitu kama hiki inapaswa kikemewe, kwa sababu amekuwa akiwadhalilisha watu, amekuwa akiwasema watu vibaya ili tu kujiingizia maslahi yeye mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange muongo sana, yani ni mzushi, kazi yake ni kutunga na kuzushia watu. Mange Kimambi ni muongo sana, tena ni mzushi, yani kazi yake yeye ni kutunga story na kuwazushia watu. Unajibu kipumbavu wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo unadhani rais ni wa kufundishwa kazi na malaya? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawajawahi kudanganya. Naambiwa Mange Kimambi hajawahi kudanganya. Lakini huyu hapa akaja akasema Batuli, sasa dada yangu unachokosea ni kumjibu Mange. Batuli dada yangu, unachokosea ni kumjibu Mange. Wewe ungekaa kimya tu. Hivi unavyofanya ni kama unazidi kutanua wigo wa kuzungumziwa. Rais ni taasisi, rais ni nembo ya taifa. Kwa hivi mnavyoanza kumjibu Mange huku unaweka picha ya mheshimiwa rais, haipendezi kwa kweli. Mimi nakuomba Batuli, futa hii posti kwa faida yako mwenyewe na faida ya taifa kwa ujumla. Moja kati ya mdau hapa amejaribu kushauri akisema kwamba inapaswa afute hii posti kwa faida yake na kwa faida ya taifa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hizo zote ni njaa tu. Kila kukicha mna sweep na kujaribu kutengeneza story ili mjiingizie kipato. Hakika Mwenyezi Mungu amekuwa mshindi. Alafu huyu mnayemwogopa ni nani? Si ni Mtanzania kama sisi?
Ila yeye alikimbia nchi yake na kwenda kwenye nchi za watu. Watoto wake wanne, hata afanye vipi, mama zenu wanajua fika ni kufike. Huyu haipaswi kufumbiwa. Haya ni mambo ya kukemea kabisa. Ambiwa haya ambayo anayafanya Mange Kimambi ni mambo ya kukemea. Ni kweli ni jambo la kukemea. Kwa nini anazusha, anakuja na vitu ambavyo havina ushahidi? Hapa hata kama tukimpeleka mahakamani hana ushahidi. Je, ushahidi anao kwamba Batuli anafanya hiki kitu? Au Shilole anafanya hiki kitu? Ni kwamba ushahidi hana. Hebu andika maoni yako, nini cha kufanya ili kukomesha tabia hizi?